Na nikukaribishe katika dondoo za habari ndani ya Mlimani TV. Jina langu ni Asha Athumani. Tukianza na habari za kitaifa. Mkurugenzi mkuu wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus amesema kuwa mkutano wa nishati safi uliofanyika nchini Ufaransa umekuwa na tija, na hii ni kutokana na serikali mbalimbali kwa kushirikiana na sekta binafsi kuahidi kuchangia zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 2 katika kufanikisha matumizi ya nishati safi ya kupikia katika kipindi cha miaka 10.
Ahadi za serikali mbalimbali zimetolewa, washirika wa maendeleo na sekta binafsi zimeahidi kukusanya dola za Kimarekani bilioni 2.2. Mbali na ahadi hiyo, Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB tayari imeahidi kutoa dola za Marekani bilioni 2 kwa ajili ya nishati hiyo safi ya kupikia kwa kipindi cha miaka 10. Nchi, mashirika, makampuni 130 nao baada ya mkutano huo zimeidhinisha tamko la viongozi wa juu wa kuipa kipaumbele nishati safi hiyo ya kupikia. Tamko hilo hasa linadhihirisha nia ya kuchukua hatua kwa pamoja na ushirikiano wa kushughulikia uzoefu wa upatikanaji wa nishati safi hiyo ya kupikia.
Na katika dondoo za habari za kimataifa, Afrika Kusini imeitaka Mahakama Kuu ya Umoja wa Mataifa kuiamuru Israeli kusitisha mapigano yake ya kijeshi katika mji wa Rafah kusini mwa Gaza. Kesi hii inataraji kusikilizwa siku 2 mfululizo katika Mahakama Kuu ya Umoja wa Mataifa ya Haki ICJ huko The Hague, ambapo Israeli imeahidi kutoa majibu yake mahakamani hapo siku ya Ijumaa. Na huo ndio mwisho wa dondoo za habari kutoka hapa Mlimani TV. Jina langu ni Asha Athumani.